Miongoni mwa mambo ambayo alihakikisha anapata ufumbuzi wa kudumu enzi za uhai wake hayati Dr. John Pombe Magufuli ni migogoro baina ya jamii ya kifugaji na maeneo ya uhifadhi, ambapo kwa uzito wa jambo hili aliunda kamati maalumu kutoka wizara 9 ambazo zinahusika na mambo haya, ikiwemo ile Wizara ya Maliasili na Utalii yenyewe, Wizara ya Ardhi pamoja na Wizara ya Mifugo, ili kuangalia ni kwa namna gani migogoro hii inaweza ikatatuliwa kwa njia ya amani pasi kuwabugudhi wafugaji, lakini pasi kuharibu maeneo yaliyohifadhiwa.
Kwa hiyo ninyi mawaziri na makatibu wakuu mkakae mkatangulize masilahi ya hawa tunaowaongoza ambao ni wakulima, wafugaji, wavuvi na kadhalika, lakini pia tunahitaji wanyama. Sijasema kwamba sasa mbuga za wanyama zote tunazimaliza, hapana.
Baadhi ya wafugaji pamoja na wahifadhi wamekuwa na maneno yafuatayo juu ya uamuzi ambao aliuchukua hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Kuna migogoro mingi ama negative interactions nyingi kati ya wanyamapori na binadamu, na kwa maana hii aliunda timu ya mawaziri 9 kushughulikia hiyo migogoro na mpaka sasa hivi bado ripoti kamili haijatoka, lakini inaonyesha wazi kwamba hiyo juhudi ambayo ilianzishwa na mheshimiwa mwenyewe itakuwa na matokeo chanya na tutapunguza sana hizi negative interactions kati ya wanyamapori na binadamu.
Sisi wafugaji na wakulima wanaokaa karibu na hifadhi, Rais wetu amewaita wizara vinavyohusika na mazingira na hifadhi, tukakaa pamoja ili kuitatua mgogoro huu ya wakulima na wafugaji maeneo karibu na hifadhi. Kwa hiyo sana mimi tunashukuru sana hayati Rais wetu John Joseph Magufuli kwa kazi yake aliyefanya.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi, ATV saa 1.